Wana wa Israeli walipotenda dhambi, Mungu alichukia sana, alikasirika, akamwambia Musa kwamba nami nitamtuma malaika wangu aende mbele yako, nanyi ni kweli mtafanikiwa. Kama ni kufanikiwa, hilo msijali, mtafanikiwa, lakini uso wangu mimi hautakwenda pamoja nanyi kwa sababu mmetenda dhambi. Wana wa Israeli waliposikia hivyo walitetemeka, waliogopa, akasema Mungu ameanza kutuambia nini tena? Yaani mwanzo tulitembea naye, uso wake umeenda na sisi, tumepita kwenye milima na mabonde, tumevuka kwenye bahari ya Shamu kwa sababu uso wa Mungu ulikwenda pamoja nasi. Halafu hapa tumefika baada ya kutenda dhambi, Mungu anatuambia atamtuma malaika. Ni badala ya Mungu aende na sisi, Mungu mwenyewe anasema atamtuma malaika. Yaani yeye Mungu anajiondoa, halafu anasema atamtuma malaika, malaika ndo aende na sisi. Ni kweli kufanikiwa tutafanikiwa, lakini Mungu kaishakataa, yeye uso wake anasema hautaenda na sisi. Waisraeli waliposikia hivyo walitetemeka, wakasema kama ni uchungaji, hacha tusimamishe kwa sababu ya hii dhambi tuliyotenda. Kama ni uimbaji, si tunaimba tunamtumikia Mungu, hacha tusimamishe kwa sababu ya hii dhambi tuliyotenda. Kama ni utumishi, sijui tunajiita watumishi alafu tunatenda dhambi, hacha tusimamishe mambo ya utumishi, tutubu kwanza hii dhambi tuliyotenda, kwa sababu ni kweli tunaweza tukawa waimbaji na ni kweli tunaweza tukawa tunabariki watu, lakini kumbe hatubariki kwa sababu uso wa Mungu uko pamoja nasi. Yaani Mungu aishatukataa, ila tunabariki watu ni kwa sababu tuna malaika, sio kwamba tuna Mungu mwenyewe. Wakasema hapana, ni afadhali tutubu kwanza, uso wa Mungu uturidhie, uso wa Mungu uende pamoja nasi, ndipo tuendelee mbele. Wakavua vitu vya thamani kwenye miili yao, wakaondoa kila namna za heshima, wakajibili mbele za Mungu akitafuta kutubu ili Mungu awasamehe, Mungu atembee nao katika huduma. Wakamwambia Mungu, sisi kama ni utumishi acha tuweke pembeni, sisi kama ni uimbaji acha tuweke pembeni, kama ni uchungaji acha tuweke pembeni, tusije tukatumika na malaika. Watu wanaona ni kweli tunafanya miujiza, lakini kumbe ni kwa malaika. Ni kweli tunabariki watu, tukiimba tunabariki watu, lakini kumbe ni kwa nguvu za malaika, si kwa sababu uso wa Mungu uko pamoja nasi. Wana wa Israeli wakatubu, wakamwambia Mungu, tusamehe. Kama ni mavazi ya thamani tutayaondoa kwenye miili yetu, kama ni pete za dhahabu tutaziondoa kwenye miili yetu, kwa sababu tumekutenda dhambi.